Tunapaswa kuwa na subra kidogo kuweza kupata statement ya kutoka Simba.
Sawa.
Sometimes mimi nafanya kazi TVE na EFM.
Ndio.
Wanaweza wakawa wamekiuka baadhi ya makubaliano ambayo tulikuwa tumekubaliana. So mimi naenda kuambia kwa kufanya hiki mkataba wangu
Yes.
Umeuvunja.
mmeuvunja. Kwa hiyo anaweza akawa wa kwanza kuitoa statement, lakini walio breach makubaliano kwenye contract ikawa ni club.
Club, yes.
Na inawezekana yeye anaona situation ambayo haiwezi kumaccommodate na anataka kwenda kufanya maisha sehemu nyingine, yeye ndio akawa ameuvunja mkataba.
Mengine. Mkataba.
Kwa hiyo kuna haja ya kuzipata pande zote mbili na kujaribu kusikiliza kipi kimekosewa na nani amevunja mkataba wa mwenzie. Kwa hiyo kutangulia yeye kutoa statement hakutupi tafsiri ya moja kwa moja kwamba yeye ndio amevunja mkataba. Kuna uwezekano Simba wamevunja mkataba wa Dejan bila wao kujua kama wamevunja, na yeye anawaambia as long as haya ndio makubaliano.
Yes.
Kwa mfano, let's say kwamba wamekubaliana Dejan kwenye miezi miwili ya kwanza atacheza 75% ya mechi.
Yeah, of course.
Natolea mfano tu. Kama hayo ndio makubaliano yalikuwepo kwenye mkataba, atacheza 75% ya mechi na hajacheza, maanake leo hii akisema mmekiuka makubaliano, yeye atakuwa wa kwanza tu kutoa taarifa, lakini waliovunja watakuwa wako upande wa pili.
Ni club.
Kwa hiyo kwenye kujua nani amevunja na nini kitaendelea kwenye kufanya compensation na vitu kama hivyo, ni swala la kusubiri taarifa rasmi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, yes, waweze kuitoa.
Waweze kuitoa.
Ukumbuke hivi karibuni kumetokea sintofahamu baina yake yeye na mchezaji mwenzake Okra
Yes.
Okra ya.
wakiwa wako Zanzibar, na baada ya hapo watu wengi wakaja kama wanaipoza poza, unaona, watu wengi wakaja kama wanaipoza poza, sawa, kwenye mazingira kwamba kila kitu kiko sawa.
Ndio. Sawa.
Unajua damu huwa zinachemka mazoezini na nini, ndio maana wanasema unaweza, kuna vitu unaweza kuficha ficha kwa muda tu,
Zinachemka, unajua hivi alimsukuma pia pale Oscar, eh?
Naam.
huwezi kuvificha milele. Kwa hiyo kile ambacho tulikuwa tunaambiwa kwamba mle ndani ya Simba kuna vitu vinaendelea ambavyo iko siku vitalipuka, siku yenyewe ndio kama ya leo. Anajua mpira. Anajua mpira, yani hayuko kwenye level za wazungu wenzie, ndio maana amekuja kucheza huku kwetu, lakini kwenye level ya kwetu na standard ya kwetu, Dejan anajua mpira. Labda asingefikisha magoli 20, lakini double figures angeweza kufikisha kama angekuwa anapewa nafasi.
Na ushirikiano.
Yaani kufunga kuanzia magoli 10 na kuendelea kwenye season angeweza kufikisha.
Yes.
Yeah, so ndio hivyo tena, mwendo ameumaliza.
Na mi niseme labda hapo.
Mwendo.